Mtiania wa ubunge katika jimbo la Wawi wilaya Chake Chake Mohamed Rashid Mohamed kupitia chama cha ADC amesema iwapo wananchi watampa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hilo ataelekeza nguvu zake katika kilimo na ujasiriamali. Mtiania ametoa kauli hiyo mara baada ya kuchukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Wawi kupitia chama cha ADC, ambapo amesema baadhi ya wakulima wamekuwa wakidumaa na kukosa mavuno kwa kutokuwa na huduma muhimu za kilimo.
Lakini tunao utaratibu mzuri wa kuona tunaweza kufanya fanyaje mpaka mtu akapata chakula chake bila matatizo, ili mradi tu anataka kufanya kazi. Kwa hivyo tutamwekea miundombinu, tutampa pembejeo, tutampa mbegu, tutamfanyia system ya umwagiliaji wa maji ili aweze kupata mahitaji yake katika masuala ya kilimo.
Aidha amesema mbali ya kuangalia shida za wakulima, pia ataangalia changamoto za wajasiriamali katika swala la elimu, kwani walio wengi hawana taaluma sahihi ya kuendeleza shughuli zao.
Na kuna baadhi ya vikundi vile vile vina changamoto zao, na hawa vile vile wanahitaji elimu na mitaji ya kuweza kujikwamua hapo walipo. Kuna changamoto ndogo ndogo za miundombinu ambao pengine hiyo inaweza ikamhusu mbunge. Mungu akijalia hilo naweza tukaliweka katika kipaumbele. Vile vile kuna baadhi ya maeneo wanahitaji maji hayajafika, ambayo kwa nafasi ya ubunge vile vile hayo yanakuwa ndani ya uwezo wake. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia, kwa kushirikiana pamoja, hayo tunaweza tukayatatua.
Kwa upande wake, mtiania wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Ole Mohamed Khalfani amesema baada ya kupata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi atawasaidia wanafunzi watakaoshindwa kujiendeleza kutokana na hali duni za maisha.
Wanafunzi wanapasi and then watu wanashindwa kutokana na hali za maisha za wazazi wao, wanashindwa kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo hili jukumu nitakuja nilibebe mimi ikifikia hicho kipindi. Nitajua jinsi gani naweza kusaidiana nalo hili swala, kwa sababu na uzoefu nalo na kuna wataalamu zaidi ndani ya chama chetu, tunaweza kuja kwa kitako tukajua jinsi gani tunaweza kuzitatua hizi changamoto za swala la elimu.